Inawezekana wewe ni mdau wa michezo na umekuwa ukijitokeza viwanjani kushuhudia namna ambavyo kama ni mechi ya mpira wa miguu inachezwa, volleyball ama basketball na michuano mingine. Lakini pia kuna uwezekano labda uwaga unaangalia katika runinga, lakini kuna uwezekano labda haufahamu kuhusiana na aina ya viwanja hivi ambavyo vinatumika katika michezo mbalimbali na shughuli tofauti tofauti. Viwanja vina aina yake bwana, na kuna aina tatu kubwa za viwanja. Aina ya kwanza ni outdoor stadiums. Hivi viwanja vimeundwa maalum kwa ajili ya matukio ya kimichezo na shughuli nyingine za uwanja. Hivi vimeundwa kwa kuingiza watazamaji wengi. Outdoor stadium vinatumika kwa mpira wa miguu, baseball, riadha na kadhalika. Mfano wa outdoor stadiums ambazo ni kubwa hapa duniani ama ni maarufu ni pamoja na Wembley pale London, umeona eh? Lakini pia Camp Nou pale nchini Spain katika jiji la Barcelona, Yankee pale New York. Huu ni uwanja pia ambao ni outdoor stadium. Aina nyingine ni indoor stadium. Indoor ni vile viwanja vinavyotumika ama vinavyojulikana maalum kama arena. Hivi ni viwanja mahususi kwa matukio ambayo yanahitaji uangalizi zaidi. Viwanja hivi vinatumika kwa shughuli mbalimbali kama ni michezo kama ice hockey, volleyball, lakini kuna michezo kama football na michezo mingineyo. Mfano wa viwanja hivi vya indoor stadium ambavyo ni arena vinajulikana hivyo ni pamoja na Madison Square Garden pale New York, kuna Staples Center pale Los Angeles, Allianz Arena pale Munich nchini Ujerumani, lakini pia kuna O2 Arena pale London, Uingereza na viwanja vingine. Aina nyingine ya viwanja ni multipurpose stadium. Hivi ni viwanja vinavyoundwa kwa ajili ya shughuli mbalimbali ikiwemo michezo, matamasha na kadhalika. Viwanja hivi bwana vinanyumbulika, vinakuwa vina uwezo hadi kuhamisha viti, alafu shughuli ikafanyika, viti vikarudishwa, paa likafungwa, paa likafunguliwa. Yani ni viwanja fulani ambavyo vinanyumbulika nyumbulika. Mfano wa viwanja hivi ni pamoja na AT&T Dallas pale nchini Marekani, kuna Mercedes-Benz Stadium pale Atlanta na viwanja vinginevyo ambavyo vipo katika maeneo tofauti tofauti. Bwana, nataka uniambie, umesikia taarifa ya uwanja wa Samia Suluhu Hassan ambao unataraji kujengwa hapa Arusha kwa ajili ya michuano ya AFCON 2027 na michuano mingine ambayo itakuwepo huko mbeleni. Hivi unafahamu utakuwa ni uwanja wa namna gani? Twende sawa. Mimi ni Boniface Allen, bwana fundi.